Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi.
Tuangazie taarifa yenye kufungamana na masuala ya afya ambapo wasimamizi wa hospitali ya Nairobi wamepuuzilia mbali madai ya mgomo unaopangwa na madaktari wa hospitali hiyo, huku wakisisitiza kuwa shughuli katika hospitali hiyo zinaendelea bila hitilafu yoyote.
Naam, hii ni baada ya madaktari katika hospitali hiyo kutangaza mpango wa mgomo mapema hii leo.
Katika kikao na wanahabari, mwenyekiti wa bodi ya wasimamizi wa hospitali hiyo Dr. Chris Bichange amezitaka pande ambazo haziridhiki na hali ilivyo kwenye hospitali hiyo kutumia njia zifaazo za kisheria kuwasilisha malalamishi yao.
Baadhi ya madai yanayotolewa dhidi ya bodi ya wasimamizi ni ukabila na usimamizi mbaya wa hospitali hiyo.
We wish to inform all our stakeholders, partners, clients, and general public that the doctors of the Nairobi Hospital are not on strike. ASA, Admitting Staff Association, they have a chairman who is called Medical Advisory Council chairman, who runs the clinical aspect of the politics of the hospital. And if the doctors are unhappy with that chairman, there is a legal process in the articles and memorandum of association which can exit them. But you can't wake up one morning and say, my chairman of Medical Advisory Council should go, and I take the position.
They are not forced to admit patients here. They have a choice. They can either admit patient to Nairobi Hospital, Mater Hospital, or anywhere. So the issue of the doctors going on strike does not arise, because if they don't bring patient here, they're not going to make revenue. That's the position. So if they decide to take patients outside there, that's their own responsibility. But they are having given rights which can be withdrawn at any time.